Nipata hapo?
Nimekuelewa.
Kwa amevaa taji ambalo limeandikwa jina lake. Kwa nikaliona. Sasa siku hiyo nakumbuka nilikuwa na huyu Livael, anaitwa Livael yule malaika. Na alikuwa na majeshi yake. Lakini wakati tuko pale nikaona mbingu inachana. Alafu akashuka mmoja kwenye farasi. Alivyoshuka kwenye farasi, yani alivyokuwa anashuka na ule farasi, farasi anatembea hewani. Alivyoshuka usawa fulani, yule jamaa akashuka kama atoke kwenye farasi, akawa ameshatua kwenye ardhi. Alikuwa ni mkubwa kama kuna jengo linaitwa the Burj Khalifa. Unajua Burj Khalifa, ile jengo refu duniani.
Yeah.
Alikuwa urefu wake kama ule.
Mrefu sana.
Bonge la malaika. Ambao ni Mikael. Akanichukua akaniweka begani. Alafu alipiga mguu wake wa kulia chini, kukatokea tetemeko la ardhi. Maelfu ya mapepo walikufa kwanza hapo hapo bila maneno.
Okay.
Walivyokufa, majeshi ya yule Livael mwenye mijeledi yakaanza kupambana na yale mapepo. Sasa yule ambaye alikuwa amevaa taji la yule binti yangu ndo alikuwa kiongozi wa yale majeshi. Nini kilimtokea? Nakumbuka ilitokea ndani ya, yani kufunga na kufumbua. Malaika Mikael alimshika, akamrusha. Wakati anarudi chini usawa huu, alimshika miguu, mikono na mguu, mkono na mguu, afu akavuta.
Okay.
Hapo umenielewa hiyo action?
Nimekuelewa.
Yaani alirusha kama kitenesi. Alafu wakati anarudi chini alimchana hivyo. Yaani ndio vipande vikarukaruka hivyo.
Vikakatika.
Akanichukua lile taji akanipa. Alafu akasema kesho unaporudi ibadani kamuombe nani? Binti yako tena ili taji litarejeshwa kwake.
Okay.
Hilo tukio lingine. Tukaenda mbele, siku zikapita kidogo. Kuna siku nipo nyumbani. Nipo ndani nikajikuta chumbani kwangu kunageuka kuwa jangwa. Jangwa kabisa, jangwa, niko jangwani. Wakati niko pale nakumbuka nikaona mguu. Sasa ule mguu Davista, tunaongelea mguu wa kiumbe ambaye anafika kwenye mawingu. Huo mguu ni mkubwa.
Mkubwa sana.
Mwanzo sikujua ni mguu, nilijua sijui lidude gani liko mbele yangu. Mimi ni mdogo. Hivi yani kama wewe hapa, uwe umesimama mbele ya malaika ambaye anafika kwenye mawingu.
Yeah.
Alafu wewe Wewe sasa afu umeingia kwenye maono, unaona mguu wake, yani umesimama pembeni ya mguu.
Wewe unakuwa kitu kadogo sana.
Ndio ilivyokuwa mimi. Kwa hiyo cha kwanza nilichoona mguu, sikuelewa naona nini. Kwa sababu haikuwa kama mguu, hamna mguu kama ule. Ule ni mguu mkubwa sana. Kwa hiyo nipo naona kipande cha mguu. Sasa nikawa najiuliza hii nini? Kwa kumbe ninavyofanya vipi vile, nikaona yule malaika alikuwa amesimama, akapiga goti, yani akaja akapiga goti sasa. Ndio nikamuona kwamba huyu kumbe ni malaika. Alikuwa ni mkubwa, ni mkubwa sana. Wewe jua ni alikuwa ni mkubwa.
Nafikiri picha ambayo tunaipata kwa wale ambao washawahi kuangalia movie fulani inaitwa sijui Jack the Giant Slayer sijui.
ndio Ndio.
Kuna majitu fulani makubwa.
Ndio, magiant.
Magiant.
Ndio.
Alafu kuna kale kamtu ambao uhalisia,
Kajamaa kenye. Sasa vitu kama vile.
Okay.
Lakini sasa kwa malaika, unajua ile ni movie. Uhalisia wa malaika tunaongelea anafika kwenye mawingu, yani yeye kubwa sana.
Maana ni mkubwa zaidi ya vile
Akichanua mbawa, Davista, mbawa moja anachanua upande mmoja wa mji. Yaani mbawa moja inaelekea labda Kinondoni, nyingine inaelekea Ilala.
Okay.
Umeshanielewa hilo hayo mbawa, hizo mbawa zikichanua ni mkubwa sana. Sasa akawa anaongea. Sasa katika kuongea anaongea inanichukua mimi sekunde 10 kuelewa alichoongea. Yaani alikuwa anaongea.
Akimaliza wewe ndio unaanza ku
kuna ile mwangu ile yani yani sijui ni kweli ni mkubwa kiasi kwamba hadi kuongea sielewi anachoongea. Kwa hiyo maneno yake aliyokuwa anaongea ilikuwa inanichukua mimi muda. Yaani anaweza kusema prophet. Sasa ile prophet inachukua sekunde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ndio najua amesema prophet.
Okay.
Shanielewa sasa?
Nimekupata.
Yaani ukubwa wake mpaka sauti yake hauwezi kuisikia vizuri.
Yeah.
Sasa wakati nimemtazama alikuja akanitazama, alivyoniangalia usoni nikamtambua ni nani. Sijawahi kumwona huyo malaika tangia nimezaliwa, lakini siku ile nikamjua ni Gabriel.
Okay.
Huyu mnamuita Gabriel.
Gabriel.
Malaika Gabriel.
Ndo siku ya kwanza nakutana na Gabriel, nilikutana naye jangwani katika ulimwengu, bonge la malaika. Though ana uwezo wa kuja na mfano wa kawaida, ila ni bonge la kwenye uhalisia wake.
malaika
Watu wanabidi wafahamu malaika wana uwezo wa kujibadilisha. Akawa hata wewe. Yaani wewe mkawa wawili duniani.
Okay.
Akawa Davistar ameonekana sehemu fulani, kumbe sio, ni malaika ameonekana.
Kwa hiyo watu wanaweza wakaniona mimi wakajua ni mimi, kumbe Malaika.
ni wewe. Ni kama vile pepo au mchawi anaweza akachukua sura yako. Unafahamu kama kuna mchawi anaweza akajigeuza wewe, akachukua taswira. Kuna aina ya uchawi, mtu anaweza akafanya tukio watu wakakuona wewe, kumbe sio wewe. Kwa mfano, watu wanaotaga mama, mtu anamwota mama yake anamkimbiza na panga au anaenda kumloga, kumbe mchawi kajigeuza kwenye ile ndoto. Asubuhi ukiamka unaanza kusema mamangu mchawi ananiloga, ndio maana nimeonyeshwa na Mungu hamna chochote. Kumbe kuna mchawi alijigeuza anakuchezea mazingaombwe. Sasa kama wachawi wanaweza au ufalme wa giza wanaweza, hata malaika wanaweza.
Okay.
So Gabriel siku nikaongea naye akanipa ujumbe ambao Mungu alimwagiza. Akanipa ujumbe fulani, akanielekeza mambo mawili matatu, alafu nikatoka kwenye yale maono. Sawa.
Sawa sawa.
Point yangu ni nini? Kwa mtu ambaye ananiangalia, ni rahisi sana kuamini kwamba mtu anafuga majini. Lakini ninachozungumza sasa hivi kinaweza kikawa ni kigumu sana mtu kukielewa. Lakini ukija hapa akakwambia Davistar, mimi nilichukuliwa na sijui nikapelekwa angani na jini, au nikapelekwa chini ya bahari na jini, au naishi na jini nyumbani, mtu ni rahisi yani kuamini.
Kuamini. Ni rahisi sana kuamini.
Sijui tulilogwaga wapi sisi wa binadamu.
Nafikiri labda kwa sababu vitu hivyo vinawatokea watu wachache.
Hivi vya ninavyoviongelea mimi.
Kwa sababu mimi ni wewe ni mtu wa kwanza kukutana na ambaye yaani umetuelezea namna ambavyo umekutana na malaika huko kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Ndio.
Mwingine anaweza kukutana na mchungaji akamwambia tu bwana nilitembelewa na malaika, lakini akaelezea tu kwamba haikuwa sana, ni nani tu fulani chache chache.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini kumbe sasa wewe uko tofauti. Na inawezekana sio wewe, inawezekana kuna wengine.
Kuna wengine wapo.
Ila tu tumepata bahati ya kukutana na wewe.
Kabisa.
So inawezekana kuna wengine hapa hapa Tanzania.
Kabisa.
Kuna watu wako nje ya Tanzania.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa sababu pia kuna watu wanasema kwamba kwa zama hizi kwanza kuna watu hawaamini hakuna manabii.
Ndio. Kabisa.
Hakuna manabii wala hakuna mitume. Wala Yesu sijui hawezi akarudi wala nini nini, yani katika zama hizi hawezi kumtokea mtu.
Kabisa. Ndio.
Lakini unaweza ukajiuliza kwa swali la kawaida.
Ndio.
Mtu tu akajiuliza akawaza, hivi hii ina maana dunia leo sasa Yesu ndo yani amewaacha watu?
Yani hayupo tena yani.
Yani ndo amewaacha watu kabisa, au Mungu amewaacha watu? Kwa sababu hata Mungu wewe pia hata kama ni Muislamu kuna namna Mungu anaweza akakutembelea. Akikutembelea Mungu anaweza akaja kwa njia akaja kama malaika kumwakilisha Mungu.
Kabisa. Ndio.
Umeelewa? Akaja yeye mwenyewe kama ni Mkristo anaweza akaja malaika pia kumwakilisha Yesu, au akaja Yesu mwenyewe katika namna mbalimbali.
Ndio.
Hata pale ambapo watu wanakuwa wameokolewa Kuna shida fulani, mateso fulani,
Kabisa. Hata ajali nyingi ambazo tunaepuka nazo, kuna mkono wa Mungu pale.
Yule tena mfano mnayo, kwa sababu hata katika watu ambao tushazungumza nao sana ambao walikuwa wachawi wengine ambao walikuwa kuna muda wanaenda kusababisha ajali, lakini kuna ajali zingine wanashindwa kufanikiwa kuzifanya kwa sababu yule mtu unakuta ana roho pale ya kimungu, yani ana ulinzi wa Mungu pale. Mfano hiyo mnayo sababu mshaisikia sana. Sasa mtu wa vile ambaye kulikuwa kuna ulinzi wa Mungu pale, mwanake Mungu alikuwepo pale. Alikuwepo either yeye mwenyewe au malaika.
Anatembea naye.
Alikuwepo pale akimwakilisha Mungu. Kwa hiyo vitu hivyo vipo.
Vipo.
Vipo. Umeelewa?
Sema tu sasa kama ulivyosema, yani vimefichwa sana. Mimi napenda kutumia hilo neno. Yani ni vitu ambavyo Mungu, unajua Mungu anapendaga kubaki kiumbe ambaye huwezi ukamuelewa kwamba huyu ndo Mungu. Yaani Mungu anapendaga hivyo.
Yeah.
Huwezi ukafika point ukasema Mungu yuko hivi. Hamna mwanadamu anayejua Mungu alivyo. Kwa hiyo bado hata vitu vyake akivifunua, mimi naongelea my experience zangu za maisha.
Yeah, sure.
Kuna mtu mwingine anaweza akaja akakwambia tukio lingine ambalo sisi wote tutashangaa kwa sababu Mungu hazoeleki. So kwa mtu ambaye anatuangalia kama ulivyokuwa unasema Davistar, awe very clear, umweleze kwamba ni experience ya mtu mmoja, mimi. Sijasema ni mfumo.
Kwamba ikogi hivi, a. Leo kesho unaweza kukutana na malaika ambaye ni mtoto. Usiseme sio malaika.
Yeah.
Umenielewa? So to scream. Mi naongelea tu yaliyonikuta mimi sasa. Au umenielewa?
Nimekuelewa. Sasa hapo, hebu tutajie tena namba ya simu ambayo kwa sababu kuna watu wanataka kupata huduma.
Okay. Ambayo mtu anaweza akatupata. Okay.
Ingawa mimi nitaweka kwenye screen pia.
Sawa.
Lakini ni vizuri. Unajua kuna watu wengine wana concentrate tu na story, anasikiliza, anakuangalia uso machoni pale, angalia kinachopita chini au nini.
Ndio. Kweli naelewa.
Umeelewa?
Ameshanogewa na story.
Wako watu wa hivyo, afu baadaye anauliza, namba ya simu vipi? Kumbe iko pale.
Nimekuelewa. Namba ya kawaida ambayo haiko WhatsApp ni Vodacom. Ni jumlisha 255 758 01 20 68. Tarudia tena kwa mara nyingine, jumlisha 255 758 012 068. Hiyo haipo WhatsApp.
Okay.
Then kuna mtu anasema okay, naomba ile ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp ni hii. Hii hapa ni jumlisha 255 713 160 au 160 alafu 510. Kwa mara ya mwisho jumlisha 255 713 160 510.
Yeah. Yeah.
Hiyo iko WhatsApp.
So kwa watu ambao wako nje, wako Marekani, umesema kuna kanisa linafungua Marekani.
Wanaweza akatumia hiyo namba. Marekani,
Kwa hiyo watu walioko Marekani ambao ni wengi, kwa hiyo unafikiri ukifika wakati wa
United States. Tutawaeleza vizuri tu, lakini pia wanaweza akatutembelea Instagram, iko very active.
yeah.
Kama kwa mfano tuna ibada nyingi tu Instagram zile za online, Prophet David Richard, hivyo hivyo inajumlisha tu Prophet David Richard, YouTube Prophet David Richard, na karibuni sana.
Sawa. Na hapo tu tuzungumze, tunazungumza kwamba kuna wale watu ambao ni kweli.
Ndio
Unajua sisi tumetofautiana.
sana,
Tumetofautiana kwa sababu kuna mtu amezoea kusikia vitu vya aina fulani.
ndio
Kuna vitu fulani anaamini vigumu kutokea kwa ulimwengu wa sasa.
ndio ndio
Ukimuuliza pia anaweza akakosa majibu.
ndio
Kuna watu ambao wanaamini, yaani mtu anaweza akachagua huyu mimi namwamini, huyu mimi simwamini.
ndio,
Mtu mwenye ushuhuda huu nauamini, mtu mwenye ushuhuda huu siuamini.
siwaamini
Ukimuuliza huo kwa nini unaamini? Kwa nini unaamini ushuhuda fulani? Atakwambia nimeelewa tu, huyu mkweli.
Bila sababu, lakini yaani yeye kafurahia.
Bila sababu. Kafurahia. Kwa sababu hakuwepo wakati ule mtu anapitia kila kitu.
Nakuelewa. Ndio
Lakini akitokea mtu ambaye pia akatoa ushuhuda na akasema mimi huyu simwamini.
ndio,
Ukimuuliza pia sababu hawezi kutoa.
akamwambia tu huyo mwongo mwongo tu anaonekana.
Mimi huyo tu, huyo mimi hamna. Umeelewa?
Nakuelewa, aina tofauti.
Kwa hiyo wako watu wa aina tofauti.
Nakuelewa.
Umeelewa?
Ndio, na sio kila shuhuda ni ya kila mtu pia, tukubaliane.
Sasa
Kuna mtu ambaye na uhakika hata kuna watu wameangalia shuhuda zako zingine na hii mimi sielewi, lakini kuna wengine mtu anasema hii imenigusa zaidi. So tuongelee, ndio maana nikasema hizi experience zangu sio labda ya kila dini na kila kabila, lakini kuna mtu atamwamini Mungu, sio mimi.
Yeah. Yeah, kweli.
Mimi sitaki mtu aniamini, mimi nataka mtu amwamini kwamba kuna Mungu ambaye yuko karibu na sisi na anatumia malaika. Mimi nimeona malaika Davista. Tukiangalia tu kwenye malaika malaika hivi,
Hivi mtu anawaonaje au malaika na yeye anataka waone?
ni neema.
Hiyo neema anaipataje?
Si hiyo, hamna formula, hamna somo, hamna darasa, ni neema. Labda akajiambatanisha sasa na Prophet David Richard, ndo tunarudi kule kwamba kuwa mmoja waliojiambatanisha, fuatilia, be part of us, neema inakuangukia, neema itakuangukia. Naye hapa mtoto wangu Brighton anaonaga hivi vitu, wameshaanza kuona watoto
Yeah. Yeah, Brighton. So kuna Brighton na yule Emmanuel nani?
Emmanuel, kuna kina Brian, wapo wengi tu.
Okay.
Kija pale kanisani utakutana, wanaona ona sana. Anaweza kukwambia bwana Davista, nimeona hivi. Haraka tu, siku ya kwanza tunakutana naye anaona. Kwa nini? Wamejiambatanisha na mafuta. Yaani wapo karibu na neema.
Ukisema mafuta, yani kuna mafuta?
Na mafuta ndio hiyo mnaitaga upako.
Ile nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu. Mimi ndo napenda kutumia.
Upako ni
Mimi sipendi kutumia neno upako. Neno upako limeshakuwa na mambo mengi sana. Yaani limejihusisha na matukio mengi.
Mafuta ya upako.
Mimi napenda kusema, nikisema mafuta namaanisha ile nguvu ya Mungu.
Yeah.
Ile neema ya Mungu. Ndio maana yangu. Ila hamna mafuta.
Lakini hakuna mafuta.
Mimi siuzi mafuta. Siuzi mafuta, siuzi maji, siuzi t-shirt, siuzi leso, siuzi kitambaa, siuzi chumvi, udongo. Nimesikia kuna watu wanauza hadi udongo.
Wengine maji,
Unanunua udongo unaenda kuweka nyumbani kwako, unanunua maji unaenda hizo mambo. Kanisani kwetu hatuna biashara hizo.
wengine soda.
Hamna hizo vitu.
Yeah.
Hamna hivyo vitu. Hata sticker, kuna watu wana sticker.
Yeah.
Mimi siuzi sticker. Sio kama siwezi, ila sitaki. Wala sina mpango wa kufanya hivyo. Kwa neema ya Mungu, namshukuru Mungu.
Yeah. Yeah. Hakuna mambo mengi.
Kuna aina mbili Davistar. Hapo naomba niweke vitu clear. Kuna wale ambao wanatumia hivyo vitu kishirikina kabisa. Kuna wale ambao wanatumia hivyo vitu kwa wanaviombea kabisa vizuri tu na vinawasaidia watu, na kuna wale ambao tu ni matapeli, anataka kuwa na vyanzo vingi vya kuingizia hela.
Au matapeli unawajua?
Siwajui. Kwa sababu mimi sina marafiki manabii. Mimi niko peke yangu.
Wewe rafiki nabii ni nani ulio naye? Una?
Sina.
Mtume? Mitume?
Sina. Mimi na watoto wa kiroho. Mimi ni baba basi.
Sawa. Aha.
Ila wapo.
Yeah.
Wapo.
Wakina nani? Wako wapi?
Hapa hapa mjini.
Wako sehemu gani mjini hapo?
Hapa hapa wana makanisa wengi tu ambao mimi mwenyewe nimekutana nao katika ulimwengu wa roho.
Hapa tunataka tumsaidie mtu.
Nimekutana na watu wawili watatu ambao najua naweza nikasimama hata mbele yangu nikasema huyu hamna kitu. Ila ndio hivyo.
Simama mbele hapa tuambie hapa.
Utafanyaje? Nitaje majina?
Tupe ishara, majina itakuwa si vizuri.
Kuna sasa ishara ndio tunasema ishara na kupaje.
Eh?
Kuna
Au unahofia itakuletea shida wewe pia?
mimi sinaga noma na Mtanzania. Mimi sina tatizo.
Wewe kwanza malaika wengi wanakulinda. Huyo atakujaje kwanza huyo?
Yani mimi sinaga shida na mtu, ila tu sasa ndo hekima au tutaleta, unajua kuna kitu napendaga, hekima ni muhimu. Nilikwambia hadi siku ile.
Ni kweli, ni kweli.
Tusimvuruge mtu. Kuna mtu amemwamini huyo mtu miaka yake yote, alafu wewe unakuja tu kumwambia sio, inakuwa unamvuruga.
Sasa unajua wale hata kama ambaye anamwamini huyo mtu, pointi ni apate kitu, apate sehemu ya uhakika.
Ndio.
Yaani mtu anaweza kawa yuko sehemu fulani ambako yule mchungaji au nabii mtume wa pale sijui apostle nani anamwamini sana, lakini kumbe yule naye ametumia madawa fulani hivi kumwaminisha. Yaani nazungumza yule kiongozi wa dini, pengine kama ndio huyo fake tunamzungumzia, maanake si atakuwa ametumia power fulani kumfanya yule muumini amwamini. Sasa muumini hawezi kutoka hapo isipokuwa mpaka apate hizo nani hizo, umeelewa?
Nimekuelewa. Tanzania ina bendera.
Lakini pia
Tanzania ina bendera. Basi kuna mmoja na jina lina kama jina yake kuna neno bendera. Yupo Dar es Salaam. Au niendelee, nianze niende deep? Basi.
Nafikiri achana nayo. Nafikiri sio vizuri.
Haya.
Sio vizuri kwa maana ya
Ndio maana nimekwambia tukianza kutaja majina tutawaharibia watu biashara zao.
tutawaribia biashara, lakini pia tunaweza kutafuta vita nyingine.
Vita ambayo bwana Davista wewe umeanza kuongea, ulikuwa unaenda vizuri, sasa hivi unaanza sasa hatutaki watu wakaanza kuletea shida.
Nitakuonesha.
Tuachane na afu watatumia mkono wa serikali na nini.
Umeelewa? Umeelewa.
Ila kuna wapo janja janja hapa mjini zipo, hata mikoani zipo. Na wapo walio wa kweli. Wapo walio wa kweli ambao wanaifanya kazi ya Mungu.
Okay.
Anyways, tuendelee na story. Au unasemaje?
Tuendelee na story. Namba tushazitaje?
Tumeshazitaja.
Sawa. Simu yako iko simu yako simu gani hiyo?
Hii iPhone.
iPhone ngapi?
iPhone 12 Pro Max.
Pro Max.
Katika iPhone zote duniani hii ndio ipo sasa hivi, the latest.
Nakubali mtumishi. Kwa Mungu kuna neema sana. Bei gani hiyo? Tunawatamanisha watu waje kwa Yesu. Unajua mtu mwingine anaweza kasikia kwa Yesu, kwa Yesu, afu anaona labda watu ambao wako ngoja sasa subiri kwanza.
Hali mbaya.
Watu ambao wako mtaani huko. Umeelewa, watu ambao wameokoka, wanaimba, wengine tena wale waga wako wanapita na basikeli yake au nini mtaani ile anaanza kuhubiri.
Ndio.
We baba,
Ndio. Ndio, ndio.
hana maisha.
Ndio.
Amefunga suruali, amechomekea, ule mkanda umekaza.
Ndio, nakupata.
Looks, yani ile suruali na kiuno kikubwa, looks mpaka nini imekaa hivi.
Ndio.
Amechoka.
Ndio.
Kofia imekaa upande.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Jasho linatoka huku, linatoka huku.
Ndio.
Kiatu kimeharibika.
Ndio.
Ana redio pale.
Ndio.
Huyu anaonekana amechoka.
Ndio.
Sasa kuna watu Anaweza akaona vile akaona, ah, huyu amechoka hapo yupo kwa Yesu.
Nakuelewa. Alafu anakuambia kwamba njoo, njoo huku.
Huyu mbona yupo kwa Yesu afu ana maisha gani sasa huko? Nije kufanya nini huko wewe? Umeelewa?
Nakuelewa.
Ulishaelewa vizuri? Ehe, sasa tunazungumza kwa wewe ambaye una neema ya Yesu.
Nimeshakuelewa vizuri. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Inawezekana yule ambaye anahubiri pale kuna labda kuna vitu anavikosea katika principle, labda ndio yupo katika hali ile.
Ndio. Au yupo kwenye kifungo. Pia unaweza ukawa upo katika kwa Yesu na ukawa una mapepo au vifungo. Hiyo ipo pia. Unahitaji mtu, ndio nilikwambia unahitaji mtu akusaidie. Hamna daktari au tabibu anayejitibu mwenyewe kabisa. Hadi daktari huwa anaenda kumtafuta daktari.
Kweli. Daktari.
Sasa ndo principles tunarudi kwenye tulifundishwa.
Unaangalia?
Wewe jeshi la mtu mmoja. Wewe na Yesu tu unafeli.
Okay.
Ndio.
Begani hiyo. Tunawatamanisha waje. Hakuna kwenda kwa waganga tena.
Hii si mimi. Kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Nilichukua 3,200,000.
3,000,000?
250,000.
Sawa sawa.
Sasa hivi nauza si 3,100,000 sio laki 3,000,000 kamili, ila kwa muda ule mimi nilichukua na 250,000 cash.
Mimi na Samsung hapa. Samsung yangu nilinunua 300,000 na point kidogo.
Amina. Amina.
Lakini sasa hivi itakuwa imepungua mpaka nafikiri ukiwa na 100,000 na kitu unapata picha, unaipata hiyo nani hapo. Kwa hiyo nafikiri umeona kutoka 3,000,000 mpaka kwenye 300,000, 200,000.
Nakuelewa.
Gap ni kubwa sana.
Ndio.
Inawezekana labda sababu mimi sijampokea sana Mungu au labda sipo karibu sana na Yesu, lakini kila mmoja na wakati wake pia.
Kabisa, majira.
Pengine mimi naweza nikaja nikavuka ulikovuka wewe, nikawa mkubwa, mwenye fedha, mafanikio.
Majira. Majira. Vibaya mno. Dunia nzima. Watu wakasema Davistar Mata sasa hivi sasa unaendana na jina lako.
Afu wanaanza kukuita wewe Freemason wewe.
Freemason. Ndio nilikuwa nataka nije sasa kwenye point hiyo. Wewe umeona. Tumekaa hapa tunashuhudia, umekuja nyumbani kwangu. Kuna mtu tumeongea yote. Kwenye comment pale ataandika, vijana siku hizi ma Freemason tu.
Kweli wapo watu wa hivyo.
Hawaamini kwamba kuna mtu ana miaka 20 kadhaa anaweza akawa milionea. Watu hawaamini Davista. Na sio kishirikina. Yaani watu wanaamini ukifanikiwa mapema wewe ni mshirikina hatari.
Ukifanikiwa mapema.
Umeshatoa kafara watu wengi sana. Vitu kama hivyo.
Wanaamini mtu mdogo, kijana hawezi kuwa na mafanikio makubwa.
Aweza akawa na mafanikio makubwa kabisa.
Mungu amepanga umri wa mafanikio.
Hapana. Hamna iko kitu. Kuna wafalme ambao walikuwa wafalme wakiwa na miaka 12 kwenye Biblia. Kuna watu wamefanikiwa katika umri wa uzee na umri wa ujana. Wengi tu katika Biblia.
Sawa sawa. Saa yangu hii hapa, mimi nilinunua 25,000. Hii hapa. We saa yako bei gani mtumishi?
Davista niache bwana. Niache bwana. Watu waje kwa Yesu.
Mimi si ndo nakuuliza bana. Kwani wewe umeanza kujiongelesha?
Kwa Yesu, watu waje kwa Yesu.
Mimi si ndo nakuuliza.
Unajua kuna mtu amekaa Davista. Unajua hivi unafahamu? Mimi nimekutana na Kristo ambao wanasema ukivaa jeans unaenda motoni.
Ukivaa jeans sasa unataka uvae nini?
Yaani mimi kama hivi mimi prophet nimevaa jeans siendi mbinguni.
Kuna nguo ambazo zinampeleka mtu peponi.
Ndo kuna watu wanaamini. Yaani ndo tunarudi kwenye mafundisho ya awali. Nikivaa unaona hizi, mimi nishaambiwaga nivue hizi. Hizi za mafreemason hizi, za watu wa duniani hizi.
Wanasema. Ah, hizo.
Hizi kwa nini nimevaa hizi, haya madini haya? Hii miungu wengine hao.
Nani gani hizo?
Hii ya Rolex, hii Daniel Wellington.
Ah, okay. Sawa.
Daniel Wellington.
Sawa, kuna watu ukivaa jeans wewe unaenda nani? Unasema hivyo.
Uende mbinguni. Wewe kwa mfano hapo Davista, siku moja vaa cheni, nenda kanisani. Kuna aina ya makanisa wanakuambia vua hiyo cheni.
Na wapa au niweke mfukoni nikitoka niondoke nayo.
Weka mfukoni cheni yako, ila usivae cheni milele yote, unaenda motoni. Ukavaa kofia, ukaingia kanisani, wanakuambia vua kofia, Mungu hapendi.
Kofia wala cheni.
Ukiwa unakunywa juisi kanisani, wanakuambia unatenda dhambi kubwa sana, unakunywa juisi kanisani. Ukiwa unatafuta Big G, kwa nini unatafuta tafuna Big G? Kati wewe unataka mdomo wako uwe fresh muda wote.
Yeah.
Wao wanakuambia utapigwa radi na Mungu.
Hao watu wanakuwaje?
Yaani ndo hapo sasa ndo ninachowaambia kwamba tukianza sijui saa nini magari, kuna watu yani Wataamka, kijiji kitaamka, kitasema nyie.
Tuko hapa.
Ndio.
Tunaendelea kufahamu, kumkaribia Mungu kupitia shuhuda, kupitia mafundisho.
Ndio.
Kwa wakati tunaendelea kuzungumza, lakini bado pia sababu tumezungumza muda mrefu, ukiongea muda mrefu unatumia energy.
Ndio.
Kuna muda utachoka, Utajisikia kiu.
Kabisa. Ndio.
Mimi mara nyingi nisipokunywa maji basi huwa natumia energy. Na energy yangu ni hii hapa. Energy drink toka kampuni ya Azam, na nilishakwambia mara nyingi tu, mimi mara nyingi sana napenda kutumia product za Azam ambazo ni product nzuri sana kwa sababu ya ubora wa kila kitu, kuanzia flavor, matengenezo, packaging. Umeona hii ina muonekano fulani mzuri, inakuweka huru hata kutembea nayo hii, umeelewa? Inakaushua fulani hivi kidogo.
Rangi yenyewe nzuri.
Rangi yenyewe pia nzuri. Kwa hiyo ina namna fulani hivi, ukinywa unajisikia vizuri, unaweza ukatembea ukaenda sehemu yoyote. Lakini nzuri zaidi ukinywa kuna kitu inakupa katika mwili wako. Kwa hiyo iko safi, iko vizuri. Napiga pafu moja hapa kukuwakilisha wewe ambaye uko mbali na kunywa kwa ajili yako.
Iko poa.
Iko safi sana. Kwa hiyo tuko vizuri. Nisipotumia hii basi natumia maji ya Uhai, kwa sababu maji pia ni yako vizuri, lakini ukinywa maji ya Uhai tofauti na zile faida ambazo unazipata kwenye maji, kuna vifaida fulani extra ukitumia maji ya Uhai, sio maji ya kampuni nyingine, maji ya Uhai. Kwa hiyo tuko hapa bado tunaendelea kuzungumza kwa sababu bado tuna vitu vingi vya kuzungumza. Bado kuna, afu nikwambie kitu.
Ndio.
Katika watu wote ambao mimi nishai kuzungumza nao, kufanya nao mahojiano,
Ndio. Ndio.
watumishi wa Mungu, lakini pia wale ambao walikuwaga wachawi,
Ndio.
waliofanya mambo mabaya, waliokuwa wanamtumikia shetani, wakapona, ukijumlisha na watumishi wa Mungu, zote zile kuna stories zinakuwa zinakutisha, zinakufanya unahofia fulani hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini nilipofanya mahojiano na wewe, nafikiri unaweza ukawa ni mtu wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza kwa maana wale wengine walikuwa wananipa ile, yani unasikia unaogopa ina nini, lakini kwako kuna kitu fulani hivi imenipa kupitia mafundisho ambayo umetueleza hapa.
Ndio.
Umenifanya niogope zaidi.
Ndio.
Niogope zaidi kwa maana ya nimkaribie Mungu, lakini umenipa matamanio ya kuwa karibu na Mungu.
Ndio. Ndio.
Hasa unajua unapozungumza hapa, ulivyokuwa unaelezea vile unakutana sijui na malaika nini nini nini, sijui umeenda wapi, unakutana na hiki na hiki.
Ndio.
Sio mimi tu, nafikiri hata wewe kuna picha fulani ambayo mtu anaipata akifumba macho hivi, kuna picha inakuja kama kumbe mbinguni ndo waga sijui kuko hivi, yani kuna nani nani fulani hivi, kuna matamanio fulani hivi ambayo mtu anayatamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wengi umewasaidia kupitia hii ambayo umewafanya watamani wawe karibu zaidi na Mungu.
Nimekuelewa. Ndio.
Lakini umewaogopesha pia kwa maana ya wasikae upande wa shetani.
Ndio.
Kwa sababu ukifa kulingana na mafundisho ambayo umetupa hapa, sio tu utatulia ukisha kufa pale, yani either unaenda sijui unaenda hell, wakati kuzimu, wakati unasubiri nini ile hukumu ya mwisho.
Unaenda motoni. Hell, ambao ndio kuzimu. Jehanamu.
Sasa kuna watu wameishi miaka mingi sana, kama mzazi wako, kama babu yako alifariki miaka 30 iliyopita, miaka 50, 60, 100 iliyopita, na kama hakuwa karibu na Mungu, alikuwa mtu fulani labda wa mizimu, mtu muovu, maana sasa hivi yupo kule, yuko hell sasa hivi tangia siku ile
Yupo sasa hivi, tangia siku ile, hajawahi kula wala kunywa chochote.
Ehe, kuna picha fulani hivi unaipata, umeelewa? Kwa hiyo wewe rukaruka tu na mambo ya kidunia, lakini kuna mwisho wapo, upo. Alafu kuna watu wanaamini mimi bado, mimi bado, anajipa moyo, lakini ukweli hakuna ambaye anaijua.
Upo kabisa. Ndio.
Siku yake ya kufa.
Kuna watu wanakufa kila siku.
Pengine inaweza kawa leo wewe, ikawa kesho, ikawa mwezi ujao, mwaka ujao, hakuna.
Ndio.
Alafu kifo mara nyingi kinatokea wakati ambako hujajiandaa, kama hujajua, utegemei yani, umeelewa?
Hutegemei.
Sababu kifo huwaga kinakuja ghafla.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna hasara kuwa mtu mwema, hakuna hasara kuwa mtu wa matendo mema Na kuwa karibu na Mungu.
Kumcha Mungu.
Na hii tunazungumza kwa watu, mimi nazungumza kwa watu wa dini zote. Umeelewa? Hakuna hasara, ni faida ambayo uko nayo. Na mimi naamini kabisa ukiwa karibu mtu mwema, mtu mwenye matendo mema, mtu ambaye unasali sana, kwanza kuna namna unajiamini. Yaani kifo huwezi kukiogopa kwa sababu unakuwa Uko straight na upo katika njia.
uko straight. Una uhakika unaenda wapi?
Ehe. Yaani kuna muda unaweza kuwa unaomba kifo. Umeelewa? Mimi hata kikinikuta hapa sawa.
Nishachoka bwana, wewe nichukue tu mzee nikapumzike.
Umeelewa?
Kweli.
Inaweza kafikia hatua hiyo. Sasa ukifikia hatua hiyo, wewe uko sehemu nzuri. Sababu ukiwa sehemu mbaya unajijua. Ukiwa sehemu nzuri unajijua.
Kabisa.
Sababu ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa karibu Na Mungu.
na Mungu.
Umeelewa?
Mungu yuko hai.
Mungu yuko hai.
Sio story.
Na utamwacha. Yaani utakufa hapa lakini yeye bado yupo, utakutana naye sehemu.
Sio story. Sio story.
Umeelewa? Kwa hiyo dunia ina mambo mengi.
Na ni tupo hapa kwa majira.
Ni kweli.
Yaani tusidanganyike. Unajua kila nafsi itaishi milele. Ila utaishi wapi milele? Ndio swali.
Ni kweli.
Wewe Davista, wewe utaishi milele. Yaani wewe huu ukitoka kwenye huu mwili, mwili unauacha hapa tunauzika. Ila haimaanishi wewe umekufa. Yaani mwili ndio umekufa. Unapoenda sasa huko, unaenda kuishi milele. Nikakwambia milele ni baada ya trilioni, milele haijafika. Yaani milele ni endless, haina mwisho. So yale mateso ni ya umilele. Hivi neno milele sijui watu wanaelewa nikisema milele.
Milele ni kutokuwa na mwisho.
milele, Yaani haina mwisho.
Kwa hiyo kama utakuwa ni muovu, hautakuwa karibu na Mungu, matendo yako mabaya, basi adhabu yako itakuwa ni ya milele.
Milele.
Na ndivyo mafundisho yanavyosema hata kwenye dini zote.
milele Milele. Kumbuka neno milele. Hilo neno mimi nikilifikiriaga hata mimi tu nikikaa hivi linaniogopesha. Neno milele Ni hatari.
Lazima uogope. Umeelewa? Yaani hakuna mwisho. Kwa hiyo bwana, hapo ni wewe. Chagua wewe. Na mimi naamini hakuna mtu ambaye anataka kwenda motoni.
Hamna mtu mwenye akili timamu.
Hata wewe pamoja na matendo yako ambayo unayafanya hapo ambayo hayako sawa, lakini bado unatamani kwenda peponi, kwenda mbinguni.
mbinguni,
Umeelewa? Dunia tu kidogo hapo, kulingana na mambo fulani mengine tu, pengine shetani anakutawala, lakini hata shetani akija kuna muda nao unakuwa na akili ya kawaida. Yaani unajua hiyo, yani Hii mbona hii haiko sawa.
Mungu ametupa hekima.
Umeelewa? Kwa watu tuna hiyo, lakini isije kuwa kwa sababu ya ugumu wa maisha, utafutaji wa maisha, basi tukaamini bana itakavyokuwa sawa, mimi ngoja tu nitafute. Unajua kinachowafanya watu waingie sana kwenye nani, muda mwingine Mafanikio sana watu wengi.
ni mafanikio. ya haraka.
Umeelewa? Kwa hiyo
Yaani mtu ni rahisi sana, siku hizi watu hata walogani unajua. Yaani kwamba akuloge tu Davista kisa amekuchukia ni mambo ya kishamba. Siku hizi mtu uchawi mwingi ni wa mafanikio. Mtu achukue nyota yako imletee hela, ila hawezi tu kuloga. Zamani watu walikuwa wanalogana bila sababu. Yaani kwa sababu tu Davista umeshika energy drink, watu wanaona unajidai wewe, anakupiga jini. Ila siku hizi watu wanaenda wanatoana makafara ili wafanikiwe. Yaani level ya ushirikina inapoelekea inaelekea kwa sababu ya tamaa ya mali. Sasa ndo kama nilivyokuambia, mimi nawajua watu wengi sana Davista, age yangu wanamtumikia Mungu au wapo makanisani wamefanikiwa wengi sana. Kuna maprofet, wewe mimi sio prophet. Yaani ukimwangalia mwenyewe utasema huyu prophet mbona kama Mnyamwezi sana. Wapo. Na wanamtumikia Mungu wamenyoka, ila Mungu amewafanikisha. Sio tu maprofet, watoto wao, watu walioko makanisani mwao. Yesu kama vile shetani yupo kwenye speed, Kristo Yesu naye yuko, au Mungu yuko kwenye speed. Ameshajua kwamba watu wengi wanatoka kwenye njia yake kwa sababu ya kitu fulani. Kwa na yeye pia siku hizi acheleweshi mafanikio. Sidhani kama zamani enzi za wazee wetu. Siku hizi faster tu unabadilika. Yaani Davista ukasema nakiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Kristo Yesu Mungu kaa ndani yangu. Yaani miezi 6 tu. Lakini tukienda hivi 2023 isubirie.
Nasubiri.
Sawa.
Tawaonesha bana, na mimi pia. Tawaonesha Mungu akitupa hicho kibali.
Amina.
Lakini neema pia kuwa hai mpaka muda huo.
Amina.
Sababu pia hatujui Mwisho wetu ni lini.
Hatujui kesho yetu. Ndio.
Ingawa tunaomba tuishie tu vizuri.
Na unabidi ufahamu kuna vifo vya aina mbili. Cha Mungu na kinachotengenezwa.
Ila Mungu mapenzi yake ni sisi tuishi mpaka wakati wa kusudi lake umetimia.
Ah, kwa kuna wale wahuni anataka kukatishe wewe, anakupangia kuishi yani.
We akukatishe jinsi exactly. Ya wewe Davistar ukiangalia mpaka 2023, wewe ukijiangalia kazi yako itakuwa imeisha, kwamba umeshawafikia mataifa yote.
Ah, bado sana.
Ah, basi sasa kuna mtu mmoja anaweza akaamka akasema huyu vipi huyu, na yeye anataka kuwa na YouTube channel kama yako.
Au mwingine tu hana sababu.
Akupendi tu.
Hivi we mjinga ndo nawaza hivi?
Kuna mtu anaweza akaamka tu
Unafikiri utaweza? Eh?
afurahii, kwa nini huyu bwana mdogo yuko hivi, huyu vipi bwana?
Wewe. Eh.
Mtu lakini Mungu atatulinda kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa sababu tunafanya kazi yake pia.
Exactly.
Hawezi kutuacha.
Hawezi kutuacha.
Yaani akatokea tu mjinga mmoja akasema hebu nimkatishe huyu, wakati tunafanya kazi kubwa sana ambayo hata wachungaji pia inaweza wasifikie, unajua, kwa sababu kwa mfano mchungaji ana mipaka
Mungu wetu ni mwaminifu. Sio rahisi. Wengine hawafanyi kabisa kabisa kabisa. Yupo kanisani kwake.
kanisani kwake tu, lakini sisi tunavuka mataifa,
Ndio. Ndio. Tunafikia watu wa mbali sana.
watu mpaka wa mbali, umeelewa?
Ndio.
Lakini pamoja na hayo hatuwezi kujiamini sana, tunamwomba tu yeye atupe hicho kibali, umeelewa?
Ndio. Mungu atusaidie. Ndio.
Na imani atatusaidia kwa sababu ni mwema na tunafanya kitu chema pia, au vipi?
Mungu atatusaidia kwa jina la Yesu. Kabisa. Na watu wangejua sisi, yani ni vijana siku hizi ndo, yani unajua watu wangekaa na kuwawezesha vijana, tungekuwa tumefika mbali sana kama taifa.
Kweli.
Ila kuna mtu anaona unachofanya ila anajidai kama haoni. Na anaweza kabisa akatoa msaada wa kibabe tu, siku moja tu kila kitu tukachange, kawa na media inaeleweka. Ila mtu anaishia tu kucheka na kufurahi, anakula popcorn huko anaangalia YouTube yako.
Yeah, anafurahi.
Wakati anajua kabisa Davistar ana uhitaji.
Yeah.
Mimi nataka niongee na mtu kama huyo.
Sawa.
Ya kwamba yani unajua uchawi mwingine sio wa kupaa na ungo.
Ni kweli.
Ni pale ambapo unajua kabisa kuna vijana wamejitoa kwa ajili ya vitu fulani kuleta manufaa kwenye jamii. Wewe Davistar ungeweza kuwa na li channel unatuambia udaku wa mjini.
Yeah.
Ungeweza na ungekuwa na watu kibao tu wanakufa. Ila kwa nini umechagua njia hiyo? Kwa sababu ina impact kwenye maisha ya mtu binafsi zaidi. Yaani kuna watu kupitia hivi vitu hivi shuhuda ambao wamekuja kufahamu kwamba kumbe ndo maana mimi maisha yangu yako hivi. Kumbe labda kama huyu anavyosema kwamba alimlogaga mtu, mimi nitakuwa na mimi nimelogwa. Si shuhuda inaleta dalili hizi alizoongea wewe, mimi mwenyewe mbona kama ninazo.
Yeah.
Kwa mtu anatafuta msaada, wewe unamfungua mtu akili, fahamu. Sasa kuna mtu amekaa ana hela, sio tu hela, ana vifaa, sio tu vifaa, ana connection, ila ana enjoy tu kuangalia kila siku na Davistar, mbona uleti, anaandika na kwenye comment, uleti mambo mapya ya moto ya moto.
Kweli.
Mimi nataka nimkemee huyo mtu kwa jina la Yesu.
Mkemee.
Ni aina ya uchawi ambao embu toka kwenye hiyo hali. Vijana kama au kama sisi tunahitaji mkono wa ziada. Na utoaji nilikwambia siku ile sio kuwa na vingi, ni upendo.
Yeah. Ni kweli.
Mimi naamini watu 100 tu wakasema wakuwezeshe, hamna media inayokufikia Bongo.
Ni kweli. Ah, lakini sasa usiniwezeshe kwa kunitumia bukubuku.
Kuna kitu kinaitwa partners. Partners ni ile tena, mimi naomba niongee leo.
Yeah.
Inawezekana Davistar mfanye hivi, mimi na ushauri wangu sasa kama prophet.
Sawa, sawa, sawa.
Amka siku, tengeneza program nzuri kwa ya partnership. Unaweza ukasema ya 300,000, 200,000 na 100,000 kwa mwezi. Nahitaji partners ambao wanajiweza kwenye jambo hili. Unaiweka huko. Uwe na partner, una group lako la WhatsApp la partners wako kwamba jamani, mimi Davistar mimi na uwezo wa kutoa 150,000. Unamweka kwenye kundi la watu wa 100,000 ile. 100,000 mpaka 200,000. Like hivyo yani. Wewe unaonaje? Mimi naamini kuna mtu hapa anaweza akaamka, na sio mbaya hata wewe mwenyewe maisha yako nje ya nani ya kazi yaendelee vizuri.
Ni nzuri.
Mwisho wa siku tunataka tuone wewe unaendelea, sio tu kwenye kutupa interview. Nataka nione kesho tunapishana Sheli.
Kweli.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.